Tupo kwenye FIFA break, ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa imesimama, lakini kuna baadhi ya michezo itachezwa kama CRDB Federation Cup, lakini huku kiukubwa zaidi tukiangazia ligi kuu ya NBC, namna ambavyo imesimama mpaka hivi sasa, timu nyingi zikiwa zimeshacheza michezo 23, lakini nyingine zikiwa za michezo 22 mkononi. Kwa upande wa Simba wao wamecheza michezo 22 mpaka hivi sasa, lakini kubwa zaidi tunakwenda kukiangazia kikosi cha Simba na kocha Fadlu, namna ambavyo amefanikiwa mpaka muda huu wako katika nafasi ya pili. Lakini pia Elie Mpanzu ambaye ni ingizo jipya kwenye dirisha dogo la usajili, namna ambavyo amekliki kwenye kikosi cha Simba na amekuwa mmoja wa wachezaji ambao wana mchango mkubwa kwenye timu hii. Tuko hapa na Nazareth Upete, atatupitisha kwa kina zaidi kuhusiana na Mpanzu, matarajio ya wengi yalivyokuwa, lakini na kile ambacho amekitoa. Upete, vipi?
Alhamdulillah.
Kwa vizuri?
Karibu sana.
Mfungo unapanda.
Alhamdulillah.
Tueleze namna ambavyo watu walikuwa wakimzungumza Elie Mpanzu wakati anasajiliwa, lakini pia yeye kuclick mapema kwenye kikosi cha Simba, mchango wake mpaka hivi sasa, umeonaje pia performance yake tangu anza kupewa nafasi na Mwalimu Fadlu?
Si mchezaji mbaya kwa mechi ambazo amepata nafasi ya kucheza. Ameonyesha performance bora. Ameonyesha utofauti, ameonyesha ni mchezaji ambaye anaweza kaamua matokeo pia, anaweza kaamua mechi. Na kitu kizuri kwake anafanya kwenye kipindi ambacho Simba anamhitaji afanye hivyo na mambo yanamuendea uzuri. Nafikiri hicho ni kitu positive zaidi kwa upande wake ambacho anaweza kawa anajivunia zaidi. Lakini mwalimu angetamani kuwa na mwendelezo huo kwenye mechi nyingi as much as possible, kwa sababu tournament alizokuwa nazo, mahitaji ya tournament zenyewe, lakini pia mahitaji ya mchezaji mmoja mmoja ni bora. Kwa hiyo ukiwa na Elie Mpanzu ambaye yupo kwenye ubora, ni rahisi sana hata kufanya affection kwa wachezaji wengine na kuwasaidia wale wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye eneo lake waweze kuimprove viwango vyao, kwa sababu inapotokea state ya ushindani, kinachofuata ni ushindani wa mtu na mtu, na inapotokea ushindani wa mtu wa mtu ukawa bora, mwalimu pia ananufaika moja kwa moja na huo ushindani ambao unakwenda kuingiza faida kubwa kwenye timu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, mwepesi, kasi kubwa, ana maarifa makubwa, ana uwezo wa kufanya vitu vingi ndani ya kiwanja, dynamism yake. Yaani anaweza kafunga, anaweza kashambulia, anaweza kakaba, anaweza kafanya kitu chochote. Ukitazama kwenye mechi ile ya mwisho ambayo Simba walicheza kwenye michuano ya kimataifa, nafikiri alikuwa ndio mchezaji ambaye ali track back mara nyingi zaidi, ama alirudi nyuma mara nyingi zaidi kuja kusaidia timu kuweza kucheza kwa ufanisi kutokea nyuma, lakini pia ubora wake kwenye kufanya wapinzani wasiwe comfortable kiwanjani ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinampa credit ya kipekee, hasa kwa mchezaji wa daraja lake na mchezaji ambaye mwalimu angehitaji aweze kuonesha kile kilicho bora kama yeye.
Kwa namna ambavyo anacheza ulivyomzungumzia na Kibu Dennis, wanatofautiana vitu gani?
Nafikiri utofauti wao wa kwanza ni sharpness, kwa maana Elie Mpanzu na sharpness, lakini cha pili ukiwa na mpira mguuni unafanya nini? Hicho ndio kitu ambacho ni tofauti kabisa. Kibu Dennis akiwa na mpira mguuni bado ni 60/40 ama 50-50, lakini kwa Elie Mpanzu na weka 80-20 mpaka 90/10 anaweza katoa kitu ambacho kitakuwa kinatakikana kitolewe kulingana na hiyo eneo. Lakini zaidi pia ana duality, unyumbulifu, yani anaweza kaupoteza mpira katikati ya mwendo wake, lakini bado akajua namna gani ambavyo anaurudisha haraka kabla nye opponent hamjashtuka kama huu mpira anaenda kuupoteza. Ni tofauti na Kibu ambaye akichomoka anakuwa amechomoka. Kibu ni more direct kuliko Elie ambaye ni direct lakini purposely direct. Very, very, very good player.
Ni sharpness ipi ambayo mwalimu amekuwa akinufaika nayo kuwatumia wote wawili, lakini pia tunaona kama Kibu akiwa na majeraha akianzia nje, kipi kinamnufaisha zaidi kocha Fadlu?
Nafikiri kuwatumia wote wawili inakuwa ni option nzuri kwa sababu kila mtu anasukuma upande wake na wana versatility ama wana huo utofauti. Ile differences zao ndo zinazokuwa hatari sasa, kwamba kama huku kwenye manguvu utamhitaji Kibu Dennis, huku kwenye speed na akili nyingi utamhitaji Elie Mpanzu, na ufanisi wa matendo basi Mpanzu atakupa. Kwa hiyo opponents wako hawapumui kulia, hawapumui kushoto, kitu ambacho kinawaweka kwenye wakati mgumu wa defenders wengi, lakini kwa maana ile uwezo wa kutengeneza nafasi na kila kitu, nafikiri bado Elie anaweza kawa na offer kitu bora zaidi kuliko Kibu Dennis, hiyo moja. Lakini cha pili ni asipokuwa na mmoja wapo, hasa upande wa Kibu ambako umezungumza, anakuwa na Ladack Chasambi. Maana yake kuna matumizi ya akili ya sehemu mbili, timu inakuwa hatari sana kwa sababu inaweza ikafunguka muda wote, lakini wanachokikosa ni mtu ambaye anaweza kaenda sasa jino kwa jino na watu ambao wanahitajika kuwa treated hivyo, Ama defenders ambao wanahitaji kugongana, basi yeye anakuwa anakosa mtu wa aina hiyo, lakini the rest is very very good, very very good.
Amefanikiwa kwa kiasi gani kocha Fadlu mpaka hivi sasa? Nafasi ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na alama 57, robo finali ya kombe la shirikisho Afrika.
Kufanikiwa, mafanikio ya Simba kwa wengi yatapimwa kwa makombe, lakini kwangu nafikiri cha kwanza ilikuwa ni kuifanya Simba iwe timu ya kuogopeka tena, hiyo ilikuwa moja. Lakini cha pili ilikuwa ni kuifanya Simba iwe timu inayotazamika ikicheza mpira, hiyo kafanikiwa kwa 100%. Lakini cha tatu iwe timu ya kuwania ubingwa, kwa sababu msimu uliopita ilikuwa inawania ubingwa kwa sababu hakuna timu nyingine ambaye inaweza kawania ubingwa, lakini sio kwamba ilikuwa kwenye serious competition ambayo tunaweza tukasema sasa huyu kweli anamchallenge Young Africans kwenye ubingwa. Lakini sasa hivi unaona ana challenge na kuna sababu nyingi za wao kuwa pale walipo kuliko wangekuwa sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo kwangu wamefanikiwa 100%.
Wakati anakuja mara ya kwanza alivyosajiliwa Debora Fernandes Mavambo, alikuwa mchezaji hatari sana. Alikuwa ni mchezaji ambaye aliimbwa kwa haraka sana kati ya usajili ambao ulifanyika. Lakini sasa hivi unaona watu wako down, mawazo yamebadilika. Fabrice Ngoma ni kama amerudi na ametake over, lakini pia Yusuf Kagoma. Kuna somo hapa tunalipata kwa viungo wa Simba.
Nafikiri wakati ana shine sana Deborah Mavambo Fernandes ni wakati ambao Yusuf Kagoma alikuwa hajaingia kwenye kikosi cha kwanza, alikuwa hajaanza kucheza kabisa kulingana na matatizo yake. Kibu Dennis was out na hakuwa na Elie Mpanzu, hakuwa na Leonel Ateba Mbida. Timu ilikuwa bado haijakaa sawa. Kumbuka hata Chamou Karaboue alikuwa anaanza pahala pa Spear One, sivyo? Haijatokea kwa bahati mbaya, imefika sehemu ambayo wamemuonesha mwalimu kwamba wanastahiki kuanza kuliko wale ambao walikuwa wanapata nafasi ya kuanza. Kwa mfano kwangu mimi Deborah hajashuka kiwango.
Hajashuka kiwango.
Hajashuka kiwango. Ninachokiona tu au wamekuja wenzao ambao wanafanya vitu vingi ambavyo yeye alikuwa anaweza kuvifanya kwa ufanisi, sasa wao wana extra features ambazo zinawafanya wapate zaidi nafasi ya kucheza kuliko yeye. Lakini kwa maana ya yeye kiuchezaji sijamuona kushuka kiwango, labda sijui, kila mtu anaweza kawa na mtazamo wake tofauti, lakini wa kwangu mie kila nikimtazama Deborah namuona ni yule yule na ni swala la muda tu. Lakini Kagoma nafikiri amekuwa na kitu cha ziada kwamba anaweza kukaba kwa ufanisi kuliko Deborah Mavambo. Na mind you, Deborah Mavambo sio kiungo wa chini per se, alikuwa anatumika tu kwa sababu timu inamhitaji atumike pale, lakini Deborah ni kiungo wa juu na kiungo wa kati. Kwa hiyo hapa chini ukitelekeza shimo lolote kuna nafasi kubwa yeye ukawa unamtesa, kwa sababu si mchezaji wa eneo hilo kiasili, lakini amekuwa akitimiza wajibu wake kwa ufanisi mkubwa. Bahati nzuri au mbaya, amekuja mtu ambaye kiasili ni eneo lake, hawezi kufanana attributes. Attributes za kiungo mkabaji sio za kiungo ambaye amerudishwa kucheza kama mkabaji. Kwa hiyo nafikiri Yusuf Kagoma anapata credit hapo kwamba yeye kwanza ni eneo lake la asili, lakini pili ana ubora wa kuendelea kucheza kwenye ile eneo kuliko mwenzie.
Shukrani sana.
Shukran.